Sina matokeo, kwanza timu ni nzuri, timu imetengenezwa vizuri, tumekaa muda mrefu tukitengeneza timu, kwa hiyo ndio maana tumepata matokeo mazuri.
Labda unafikiri Mayele kwa mabeki wa Tanzania wameshindwa kumkaba kabisa?
Mayele akabiki, ile ni jini.
Eh?
Ile ni jini, alizo kabika kusema kweli wameshindwa. Toka msimu umeanza, Mayele ameshindwa kumkaba, ndio maana anatupia sana kamba. Ndio.
Mechi iliyopita amepiga goli 3, mechi hii hapa amepiga goli 2. Unafikiri huko mbele tutegemee nini?
Huko mbele kulingana vizuri kwa sababu katikati Mayele alikuwa hali yake ilikuwa sio nzuri kwa sababu kwanza alikuwa mke wake alikuwa na ujauzito. Sasa toka amejifungua mjauzito, hali imekuwa ni nzuri, Mayele amerudi kwenye furaha, lazima ateteme kama kawaida.
Na unafikiri kikosi chenu msimu huu mnachukua chochote?
Sio kuuliza vumbi store, mwaka huu sisi tunachukua kama kawaida.
Eh?
Ndio.
Na unafikiri wapinzani wako unawaambiaje?
Wapinzani hamna kitu. Wale kusema kweli wapinzani wetu kwa shirikisho wanajitahidi, ila kwa ligi ya ndani bado sana hawawezi.
Lakini Boko amemjibu Mayele.
Boko asema mjibu Mayele, Boko kusema kweli kwa umri wake umeenda, sema siku yetu amebadilisha kutoka timu mbovu.
Na labda mashabiki wa Yanga wenzako unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga sema kweli sasa hivi wafurahie ushindi na wafurahie furaha, mambo kama kawaida.
Siku zote sisi ni wakuwini. Kama siku tumewahi kutoka ndani ya pitch bila kuwini, hiyo siku hatujajua bado ni lini. Lakini siku zote sisi tunawini na leo tumewini tena kama kawaida yetu. Mayele anatufurahisha zaidi.
Na unafikiri kwa mabeki wa Tanzania wameshindwa kumkaba Mayele?
Wanajitahidi ila hawajafikia kiwango cha Mayele. Kujitahidi wanajitahidi, lakini hawajafikia kiwango cha Mayele. Inabidi waongeze juhudi mpaka wafikie kiwango cha Mayele.
Bila shaka kiwango cha Yanga kinawafurahisha.
Sana sana sana. Ndio maana kama una kumbukumbu, kuna siku nilisema Nabi tupo naye na tutaendelea kuwa naye.
Na labda ukiangalia kwa upande wa pili Dodoma Jiji, ukiwa pia mkazi wa Dodoma, unafikiri Dodoma Jiji wapi wanapofeli?
Dodoma Jiji naweza nikasema kwamba kiwango kimeshuka cha sana, kiko chini. Kwa hiyo bado, yani bado sana watafute namna ya kufanya ili wawe kiwango chao kiwe juu.
Na labda mashabiki wa Young Africans unawaambiaje pia?
Mashabiki wa Yanga kwetu ni raha. Kwetu ni raha, kwetu ni raha. Tushasema sisi hatuwezi tukashindana na bwela bwela.
Eh?
Kocha lazima avae nguo za kocha. Kwa hiyo yule Mgunda sisi hatushindane naye, ile ni bwela bwela.
Na labda unafikiri mechi iliyopita Boko amepiga hat-trick. Unafikiri hichi alichokifanya Mayele leo tukitegemea pia kule?
Hat-trick ya Boko sisi haitusumbui kwa sababu huu ni upepo, unafikiri unajua unakuja kama wakimbunga. Kwa hiyo hat-trick ya Boko sisi haitusumbui. Kaonekana mchezo mmoja anakosekana michezo 10. Kwa hiyo Mayele ni kila siku na wewe mwenyewe ni shahidi.
Na labda mashabiki wa Simba pia unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba ninachowaambia wasome mpira jinsi tunaocheza na jinsi gani tunavyo overtake game.
Kuna wakati walikuwa wanasema mnabebwa.
Hapana, hapana, game yenyewe inaonyesha na wewe mwenyewe umeangalia, nafikiri hivyo.
Tutegemee nini katika msimu huu hapa?
Msimu ni mzuri, ila mimi nategemea sana na kumwombea sana Fiston Kalala Mayele achukue tena kiatu. Achukue kiatu.
Na unahisi hivyo wanaweza kufanya?
Anaweza akafight, anaweza akafight. Kama ulikumbuka mwaka jana ilikuwa ni figisu tu.
Kwa majina naitwa Steven John. Siri ya mafanikio kwa chama letu la wananchi, mimi nafikiri siri ya mafanikio inaeleweka. Ni ubora tu wa viwango ambavyo wachezaji wetu maforward ambao tunao, akiwemo Mayele mwenyewe, akiwemo Fei Toto. Nafikiri Yanga inaeleweka. Sio Yanga labda ya kusema kwamba kuna maswali mengi ya kutaka kuulizana. Yanga ni chama kubwa kwa kweli ambalo linaeleweka na isitoshe kulingana na hali halisi mwaka huu usumbufu tu utakuwa mkubwa, mambo tu bado yako pale pale. Kwa kweli Yanga wakae vizuri, ina maana shughuli wanayo.
Na labda mabeki wa Tanzania au wachezaji wa Tanzania nafikiri wameshindwa kabisa kumkaba Mayele.
Mayele anakabika, lakini kwa kweli anataka uangalizi mkubwa sana, kwa sababu anakwenda kwa vichwa, anakwenda kwa miguu, kwa hiyo shughuli yake ni nzito sana.
Na labda kwa nchi kuna wakati Nabi mlikuwa mnaona kama hafai hivi baadhi ya mashabiki. Unafikiri bado ana maisha marefu sana katika
Kwa mimi hapa binafsi, Nabi kama Nabi yule pale milele, yani kama vipi akae milele, kwa sababu Nabi yule pale toka ameingia, ina maana hajapoteza mechi na anaendelea kuwakilisha. Nabi ni bonge moja ya mwalimu.
Unafikiri mashabiki au Young Africans lini itapoteza mchezo?
Kwa mimi hapa ninavyofikiri kwamba kulingana na hali halisi, wapinzani kama wapinzani tulitoka nao draw, na ndo wao timu kubwa kama timu kubwa. Hatusemi kwamba kuna timu zingine hamna tutatoka nao draw, watabahatisha draw, lakini mimi nafikiri ni kichapo kwenda mbele.
Kwa hiyo amtegemee Yanga kupoteza mchezo.
Mchezo hamna timu ya kupoteza nayo mchezo.
Umetazama pia mchezo wa Dodoma Jiji na ukiwa mkazi wa Dodoma, unafikiri Dodoma wapi wanapofeli?
Dodoma Jiji inategemeana.
Dodoma Jiji ni bonge moja ya timu nzuri. Kwa kweli ni timu nzuri. Mimi nilivyoangalia katika michezo yake ni timu nzuri. Lakini kulingana na hali halisi inategemeana kama jinsi ambavyo nilivyokuelekeza ni wamekutana na chama gani. Chama la Wananchi eti sio mchezo habari yake. Chama la Wananchi sio mchezo.
Ni hatari.
Ni hatari kwa kweli.
Na labda mashabiki wa Young Africans
Mashabiki wa Wananchi nawaambia maubingwa kama kawaida, tunaendelea kuwakilisha.
Na hao wenzenu
Wenzetu waendelee kutufuata kwa nyuma yetu hivi kwa karibu. Ikiwezekana nafasi ya pili hiyo ndio wao wanagombaniana na kina Azam nani. Wao wanagombana nafasi ya pili, lakini hiyo ya kwanza watu wachie wenyewe.
Hao ni nafasi ya pili.
Ya pili tunaweza tukawaruhusu.